You can't sit down until you have greeted five people.
Hupaswi kuketi chini kama hujawasalimia watu watano.
I told you I'm bold.
Ambia lazima uweze kuinama.
I'm also a little blunt. Hallelujah.
Haleluya.
You didn't say amen.
Hakusema amina.
You know what? Here's what you do with the devil. You throw him out.
Unajua hiki ndicho unachomtendea shetani, unamtupa nje.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good. I'm going to ask you to stand to your feet again.
Mungu ni mwema. Nataka kukuuliza usimame tena kwa miguu yako.
I'm going to read it to you in a moment.
Taweza kusoma kwa muda mchache ujao.
The New Testament says,
Agano Jipya inasema,
resist the devil and he will flee.
pinge shetani naye ataweza kuwakimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good. Okay, so this is like a simulation.
Bwana Mungu ni mwema.
We're going to grab the devil by the nape of the neck and throw him out the door.
Nitaenda kumshika shetani katika shingo yake na tuweze kumtupa nje kupitia mlangoni.
Can you do that?
Unaweza kufanya hivyo?
Act this out.
Nyosha mkono wako na tutaenda kumshika shetani
You're going to grab the devil and throw him out.
na tuweze kumtupa nje.
There you go.
Hapa hivyo ndivyo unavyostahili kufanya.
Let's do it one more time. I want to see this group.
Nataka kuona ukifanya hivyo kikundi cha pande hii.
Grab the devil and throw him out.
Mshike shetani na ukamtupe nje.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, we had a rain cloud last night, and
Unajua jana tulikuwa na wingu la mvua wakati wa crusade yetu pale nje.
I didn't have a chance to finish everything that I was going to share.
Sikuweza kumalizia kile ambacho nilikuwa niweze kumaliza kuhubiri siku ya jana.
One of the things we're going to do,
Kitu kimoja ambacho tunastahili kufanya,
I'm going to teach you how to go to your house
nitakufundisha jinsi ya kwenda nyumbani kwako
and cast the devil out.
na ukaweze kumtoa shetani atoke nje.
Now, if you want him to stay,
Kama unataka yeye aendelee kukaa nyumbani kwako, basi hiyo itakuwa ni maamuzi yako mwenyewe.
that will be up to you. But I would recommend
Lakini nitahitaji ujue,
that you go ahead and get in the practice
afadhali uende ukaifanyie mazoezi
of casting the devil out.
kuenda kumtupa shetani na kumtoa nje ya nyumba yako.
Jesus made this statement,
Yesu akaweza kusema maneno haya,
these signs shall follow them that believe.
ishara hizi zitawafuata wale waaminio.
How many of you are believers in here today?
Wangapi hapa ni waumini siku ya leo?
Okay, well then signs are going to follow you.
Basi hizi ishara lazima ziwafuate.
In my name, he said,
Kwa jina langu, anasema,
you will cast out devils.
mtaweza kutoa pepo.
One of the biggest things that Jesus focused on
Kitu kimoja ambacho kikuu Yesu aliweza kumakinika nacho
was getting the devil out
ni kuweza kumtoa shetani nje
of the synagogues.
kutoka katika sinagogi.
You know, it made the scribes and Pharisees mad.
Vile haijalishi vile Mafarisayo na Masadukayo walifanya,
But when he would go into a synagogue,
lakini yeye alipoingia katika sinagogi,
if there was a devil in there,
kama kulikuwa na shetani pale,
he would cast the devil out.
alikuwa anaweza kumtoa nje.
The scribes and Pharisees would be waiting on him
Wale Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanamsubiri yeye pale nje
outside to try to correct him.
ili kujaribu kumrekebisha.
I personally cannot be corrected.
Mimi mwenyewe siwezi kurekebishwa.
There's only one person that I bow my knee to.
Ni mtu mmoja peke yake ndiye nitakayempigia magoti.
Thank God for the president.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya rais.
Thank God for the rulers.
Shukuru Mungu kwa ajili ya viongozi.
But my knee bows
Lakini magoti yangu mimi napiga magoti yangu kwa mfalme wa kwangu.
to my King. His name is Jesus Christ.
Mfalme wangu anaitwa Yesu Kristo.
Yeah, get in the habit of doing that.
Endelea katika tabia ya kufanya namna hiyo.
Back in the old days, they called it genuflexing.
Wakati wa kitambo walikuwa wanawita tabia ya Wayahudi.
We're in church.
Tuko kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
I would imagine you brought your Bibles today.
Nataka kuamini ya kwamba uko na Biblia yako siku ya leo.
Yourself being a Christian.
Wewe ukiwa Mkristo.
Got quiet in here all of a sudden.
Menyamaza.
You guys don't have a Bible?
Nyie hamuna Biblia.
Do you have a Bible? Amen or no?
Je, uko na Biblia ndio ama hauna?
Okay, well then I'm going to ask you as you're being seated,
Nitaka kukuuliza unapoketi,
open your Bibles
fungua Biblia yako
to 2 Peter chapter 1,
katika Petro wa pili mlango wa kwanza,
verse 3.
Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now I have a cell phone over there in my bag. It's in the pastor's office.
Niko na simu yangu pale katika mfuko wangu ambao uko katika
So I have an iPhone and I have an iPad.
Niko na simu ambao ni aina ya iPhone na niko na
But I've got boxes of Bibles.
tablet yangu Lakini niko na Biblia.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good. My Bible got rained on last night.
Biblia yangu jana ikaweza kunyeshewa.
Even though he tried to save it from the rain.
Hata mimi nikajaribu kuiokoa kutoka kwa mvua.
Hallelujah. Thank you.
Hallelujah.
He was acting out the role of Abram last night.
Yeye alikuwa anafanya ile kuonyesha ile kazi ya Ibrahimu.
Just about the time the wind blew, it's called a gust front.
Wakati ule upepo ulianza kuvuma,
It blew through the meeting.
Ikaweza kuvuma katikati ya mkutano.
Then it started raining big drops.
Kaanza kunyesha matone makubwa ya mvua.
I was soaking wet
Nilikuwa naendelea kuloa maji Ule wakati tulipoondoka pale.
by the time we left. But I learned something about Africa.
Nikaweza kujifundisha kitu kuhusu Afrika.
Even my shoes dried out.
Hata viatu vyangu vikakauka.
So you probably dried out too.
Huenda pia na wewe ulikauka bila kuloa maji sana.
This guy has been on the front row
Huyu jamaa amekuwa pale mbele kila wakati katika Kila mkutano ambao tumekuwa nao.
of every meeting that we've had. Is that your daughter?
Je, huyo ni binti yako?
She's cute as a button. She was dancing before the Lord.
Alikuwa anacheza cheza Mbele za Bwana.
Yeah, she was right on the front row dancing to the Lord.
Alikuwa pale mbele akicheza cheza mbele za Bwana.
There were many in the back
Kulikuwa wengi pale nyuma
who were not dancing.
Walikuwa ambao walikuwa hawachezi chezi.
Now I used to be better at dancing,
Nilikuwa nyakati zile niko bora katika kucheza cheza,
but I'm going to go ahead and get started.
Nitaendelea mbele na kuanza.
You should understand that it's the will of God
Lazima uelewe kwanza ni kuwa ni mapenzi ya Mungu
for you to prosper.
Kwa wewe kuweza kufaulu maishani.
God wants you to increase.
Mungu anataka ukaweze kuongezeka.
You should not be ashamed of yourself.
Haupaswi kujidunisha ama kuona aibu.
You didn't like that very much.
Hukupenda hiyo sana.
Somebody needs to say amen.
Mtu anahitajika kusema amina.
Now, I'm going to show you all of this in the New Testament.
Nitakuonyesha haya yote katika Agano Jipya.
You might have been taught against this,
Wanaweza kuwa uko kinyume cha haya,
but it's time to repent.
Lakini ni wakati wa kutubu.
Peter tells us that God is not willing
Petro anatuambia kwamba Mungu yeye hayuko tayari
that any should perish,
kwamba yeyote akaweze kuangamia,
but that all should come to repentance.
Lakini wote wanastahili kufikia toba.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Peter chapter 1,
Petro wa pili mlango ule wa kwanza Mstari wa 3.
verse 3. According as his divine power has given unto us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue.
Kwa kuwa uweza wake na uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Now, I'm reading out of the King James Version of the Bible.
Soma katika tafsiri ya King James.
I don't know about you.
Soma katika tafsiri ya Kiswahili.
Is it King James or New King James?
Yeah, King James.
King James.
King James.
Okay.
Yes.
I just wanted to make sure so that it wasn't coming out double.
Nataka kuhakikisha ili siwe ikatokea tafsiri mbili tofauti,
Because I don't understand Swahili.
kwa sababu yeye hawezi kuelewa Kiswahili.
Look at verse 4.
Angalia mstari ule wa 4.
Whereby are given unto us great and precious promises, that by these you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika na wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Now, my son has grown up to become a preacher.
Mwanangu ameweza kukua kufanyika mhubiri sasa.
He preached at our church back in Richmond this morning.
Yeye ameweza kuhubiri katika kanisa letu kule, kanisa lingine kule nyumbani,
That word lust,
ambao
he tells us, my son tells us about that verse,
mwanangu yeye anatuambia kuhusu mstari huu kwamba hiyo neno
that word. A lot of people think it's talking exclusively about sexual lust.
anazungumzia kwamba ni kana kwamba hii neno inazungumzia kuhusu tamaa za kimwili,
But that word lust in the Greek
lakini hiyo neno tamaa katika Ugiriki
actually means a lot more than sexual lust.
inamaanisha zaidi ya tamaa zile za kimwili.
The New Testament explains to us
Agano Jipya inatueleza
that you can have lust for money
unaweza kuwa na tamaa ya pesa
and still not have any.
na ukose kuwa na hizo pesa.
Now that's in the book of Proverbs
Iko katika kitabu cha Methali
and in the New Testament.
na iko katika Agano Jipya pia.
So I'm going to show you something today.
Nitaweza kukuonyesha kitu siku ya leo
If you would turn with me
kama utageuka pamoja nami
to 2 Corinthians chapter 8.
katika Wakorintho wa pili mlango wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
There's this thing that you learn. You don't mind learning something, do you?
Naamini unajifundisha kitu.
You don't mind learning, right?
Unajua lazima huwa unajifundisha kitu.
There's this, it's a theological term,
Ni usemi wa kithiolojia
substitutionary sacrifice.
ambao umeweza kutolewa kama dhabihu.
There were a number of things that Jesus did for you and I at Calvary,
Kuna mambo mengi ambayo Yesu aliweza kukutendea wewe na mimi pale katika msalaba wa Kalvari.
where he took our place for us.
Mahali alichukua nafasi yetu,
He brought something from heaven,
akaweza kuleta kitu kutoka mbinguni,
and that thing from heaven
na ile kitu alicholeta kutoka mbinguni
took the place
kaweza kuchukua nafasi
of what we had.
ile ambayo tulikuwa nayo.
Now, the Bible is very clear about sickness and disease.
Biblia iko waziwazi kuhusu magonjwa na maradhi,
But many Christians have been taught contrary
lakini Wakristo wengine wameweza kufundishwa kinyume
to what the Word of God says.
kuhusu kile neno la Mungu linasema.
So I want to read this to you. This is verse 9
Huu ni mstari wa 9 wa Korintho wa pili mlango wa 8.
of 2 Corinthians chapter 8.
Korintho wa pili mlango wa 8.
It says, "For you know the grace of our Lord Jesus Christ,
Kwa mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
that though he was rich,
jinsi ilivyokuwa, ijapokuwa alikuwa tajiri,
Talking about when he was in heaven,
Kuzungumzia wakati alikuwa kule mbinguni,
Jesus was rich, yet for your sakes he became poor.
Yesu alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yenu akafanyika maskini.
Just being born into the body of a baby
Yeye akiweza kuzaliwa katika mwili wa mtoto
and being laid in a manger
na kuweza kulazwa pale horini
was a step of poverty for Jesus.
ilikuwa ni hatua ya umasikini kwa Yesu,
That you through his poverty
ili kwamba nyinyi kupitia umasikini wake mkaweze kufanyika matajiri.
might be rich. Now, I learned this many years ago.
Niliweza kujifundisha hii miaka nyingi iliyopita.
I was raised in a denominational church.
Niliweza kulelewa katika kanisa la kidini.
They taught us that we were poor.
Walituambia kwamba sisi ni masikini.
And then my mother made sure that I understood that we were poor.
Na mama yangu akahakikisha ya kwamba mimi nimeelewa kwamba sisi ni masikini.
They called us po folks.
Walikuwa wanatuita masikini.
They even had a restaurant chain
Hata walikuwa na kubadilisha maeneo pa kukula
named after us.
ambayo ilikuwa imetajwa kwa jina letu.
But then I read this verse
Lakini niliposoma mstari huu
where I found out when Jesus came to the earth,
nikatambua ya kwamba wakati Yesu alipokuja ulimwenguni,
when he died at Calvary,
wakati alipokufa pale Kalvari,
he became separated from God.
yeye akatenganishwa na Mungu.
You're not any poorer than Jesus was.
Basi wewe hauko masikini zaidi ya vile Yesu alivyokuwa pale.
But before you got saved,
Kabla ya wewe kuokoka,
you were lost in sin.
ulikuwa umepotea katika dhambi.
How many of you are willing to admit that?
Wangapi wako tayari kukubali kwamba walikuwa wamepotea katika dhambi?
You need to be able to raise your hand.
Hauyo, lazima uweze kuinua mkono wako.
So I was told that we were poor.
Hivyo nikafundishwa na kuelezwa kwamba sisi tulikuwa masikini.
When I read this verse, I found out
Niliposoma mstari huu nikaelewa
that Jesus took my poverty
kwamba Yesu alichukua umasikini wangu
and gave me his riches.
na akanipatia utajiri wake.
He swapped places with me.
Akaweza kubadilishana nafasi na mimi, nafasi yake ikawa yangu na yangu ikawa yake.
He became poor
Yeye akafanyika masikini
that I might be made rich.
ili mimi nikawe tajiri.
Now, I did a little more studying. I'm going to show you this in a minute.
Kaweza kusoma zaidi kuhusu jambo hili, nitakuonyesha dakika zijazo.
The riches that it's talking about
Ule utajiri ambao wanaozungumzia
is not just talking about when you get to heaven.
haizungumzii wakati utakapofika kule mbinguni.
How many of you are planning on going to heaven?
Wangapi mko na mpango wa kwenda mbinguni?
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good.
Mungu ni mwema.
I like doing like that.
Napenda kuinua mkono kila wakati.
You know, when our worship team was up here worshiping,
Wakati kikundi cha sifa na ibada walikuwa hapa wakiendelea kuabudu,
I couldn't help but do what they did.
lakini singeweza kujizuia ila kufanya kile walikuwa wanafanya.
The singers, the musicians.
Wale waimbaji, wale watu wa bendi.
Hallelujah.
Hallelujah.
They did a great job, didn't they?
Je, wamefanya kazi nzuri?
Hallelujah.
Hallelujah.
You don't seem very excited about being made rich.
Najua ni kuweza kusisimuka kwa wewe kufanyika tajiri.
Get your head going like this.
Wewe fanya kichwa chako namna hii.
Yes, that means me. That's what I did. I had to adjust my thinking.
Hivyo ndivyo nilivyofanya kwa sababu nilikuwa lazima nibadilishe mawazo yangu.
I had been told all my life
Nilikuwa nimeambiwa maisha yangu yote kwamba sisi tulikuwa maskini.
that we were poor. When I was raised,
Wakati nilipolelewa,
we had a period of time
tulikuwa na kipindi ambacho
where we ate beans every night.
mahali ambapo tuliweza kula maharagwe kila usiku.
Pinto beans,
Ile maharagwe,
Great Northerners, navy beans,
maharagwe haina tofauti tofauti,
Lima beans,
Maharagwe ambao ni aina hiyo,
beans every night.
Kukula maharagwe kila usiku.
We had a different kind of beans.
Tulikuwa na maharagwe aina tofauti tofauti.
When I was eating my beans,
Wakati nilipokuwa nikila yale maharagwe, sikutambua
I didn't realize that they were a sign of poverty.
kwamba ilikuwa ni ishara ya umaskini.
So I kept eating my beans.
Nikaendelea kula maharagwe tu kila usiku.
Hallelujah.
Haleluya!
God is good.
Mungu ni mwema.
I'm going to ask you to stand to your feet again. I'm not sure you're awake yet.
Nitataka kukuuliza usimame kwa miguu yako.
You ought to be shouting, "Hallelujah!"
Lazima Haleluya!
That's better.
Hiyo ni bora.
Okay. You can sit down.
Naweza kuketi.
I don't mean, I'm not trying to be ugly. I'm just trying to get you to wake up.
Sitaki uone kama mimi ninakutendea vibaya, nataka ukae macho, uache kusinzia.
When you were born into the earth, you were born poor.
Wakati ulipozaliwa hapa ulimwenguni, ulizaliwa ukiwa maskini.
Poverty was your lifestyle.
Umaskini ulikuwa ndiyo mtindo wa maisha yako.
Every person on this earth
Kila mtu katika ulimwengu huu
has tasted poverty.
ameweza kuonja umaskini.
I made friends with poverty.
Alikuwa rafiki wa umaskini.
I tried to be nice about it.
Nilijaribu kuwa mwema kwa umaskini,
But then I found out
lakini nikatambua kwamba umaskini
that poverty was something that the devil brought to us.
Kwamba ni kitu shetani alileta kwetu.
Jesus brought riches
Yesu alileta utajiri
and the devil brought poverty.
Na shetani akaleta umaskini.
Now, the pastor was quoting this verse yesterday.
Mchungaji alikuwa ananukuu hii andiko jana.
It's Acts 10:38.
Ni Matendo ya Mitume 10:38.
How God anointed Jesus of Nazareth
Vile Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti
with the Holy Ghost and with power.
Ukiwa na uweza pamoja na Roho Mtakatifu.
He went about doing good,
Aliendelea mbele na kutenda mema,
healing all that were oppressed of the devil,
akiwaponya wote walioonewa na shetani,
for God was with him.
Kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye.
So I found out all of these great things
Nikatambua haya mambo yote makuu
that Jesus had done for me.
Ambayo Yesu alikuwa amenitendea.
I decided to trade in my poverty
Nikaweza kuamua kubadilishana na umaskini wangu Na nikaweze kuchukua utajiri wake.
and take his riches. Now I know when I get to heaven,
Ninajua nitakapofika mbinguni
I'll receive even more riches from him.
Nitapokea utajiri zaidi kutoka kwake.
But he's not just talking about heaven.
Lakini hazungumzii mbinguni peke yake,
He's talking about now.
Anazungumzia mwanadamu.
You can use your faith
Unaweza tumia imani yako
because of that promise.
Kwa sababu ya hiyo ahadi.
You can use your faith
Unaweza kutumia imani yako
to receive a raise.
Kuweza kupokea kuinuliwa.
How many of you would like to have a raise?
Wangapi wanataka kuinuliwa?
More income.
Kupata mapato zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
God is good.
Bwana Mungu ni mwema.
So you can use your faith
Unaweza kutumia imani yako
to buy a new car.
Kuweza kununua gari mpya.
If you like bicycles better,
Kama unapenda baisikeli sawa,
believe God for a new bicycle.
Wewe mwamini Mungu kupata baisikeli mpya.
Use your faith to receive from God.
Tumia imani yako Kuweza kupokea kutoka kwa Mungu.
That's one of the great and precious promises
Hiyo ndiyo ahadi moja iliyo kuu ya thamani Ambao alituachia sisi.
that he left us with. Now, I was telling you about Abram last night.
Kwa nawaambia kuhusu Ibrahimu jana.
How many of you were here last night
Wangapi tulikuwa hapa jana jioni
before the rain started?
Kabla ya mvua kuanza?
God said to Abram, "I'm going to bless you."
Mungu akamwambia Ibrahimu, Nitakubariki.
Now, everybody in the old covenant
Kila mtu katika Agano la Kale
Don't have to be talked into believing this.
Haihitajiki kuzungumziwa kuamini hii,
Because God started the nation of Israel
kwa sababu Mungu alianzisha taifa la Israeli pamoja na Ibrahimu,
with Abraham. He said, "I will bless you."
akamwambia nitakubariki.
Hallelujah.
Haleluya!
The word bless is bigger than it looks.
Neno bariki ni kuu zaidi ya vile inavyoonekana.
Hallelujah.
Haleluya!
I got another one of these that I want to show you.
Niko na ingine hapa nataka nikuonyeshe,
If you would please go with me over to the book of Galatians,
kama utaenda nami katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango wa 3,
chapter 3, verse 13.
mlango wa 3 mstari wa 13.
Christ has redeemed us from the curse of the law.
Yeye Yesu ameweza kutukomboa kutokana na laana ya Torati.
Christ has redeemed us from the curse of the law.
Kristo ameweza kutukomboa kutokana na laana ya Torati.
Christ has redeemed us from the curse of the law,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
being made a curse for us, for it is written, "Cursed is everyone that hangs on a tree."
yeye kufanywa kuwa laana, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba laaniwe kila mtu aangikwaye juu ya mti,
That the blessing of Abraham might come on the Gentiles
ili kwamba baraka za Ibrahimu zije kwa mataifa
through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
katika Kristo Yesu, tukaweze kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani.
So those promises that God made to Abraham,
Kwa hivyo hizo ahadi Mungu alizozifanya kwa Ibrahimu,
he decided to go ahead and believe it.
aliamua kuendelea mbele na kuamini.
Now, this is why it's important for you to have your own Bible.
Ndiyo sababu ni ya thamani sana wewe kuwa na Biblia yako.
You can go home tonight
Unaweza kwenda nyumbani usiku wa leo
and read for yourself
na kuweza kujisomea mwenyewe
the story about Abraham.
ile hadithi kuhusu Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya!
He went to Egypt
Aliweza kwenda kule Misri
during a time of famine
katika wakati wa kipindi cha njaa,
because that was the customary thing that they all did
kwa sababu hiyo ndiyo tamaduni wote waliweza kufanya
when famine came.
wakati njaa ilipowajilia.
Difference is when Abraham went to Egypt,
Tofauti ni wakati Ibrahimu alipoteremkia Misri,
he came out rich.
alitoka akiwa tajiri,
Now, you're not supposed to get rich in Egypt,
kwamba lakini haustahili kupata utajiri kutoka Misri.
but this is what God did with Abraham.
Lakini hivi ndivyo Mungu alitenda na Ibrahimu.
He started bringing those promises to pass
Alianza kuleta zile ahadi kuweza kutimia
in the life of Abraham.
katika maisha ya Ibrahimu.
He started raising him up
Akaanza kumuinua
when he got out of Egypt,
wakati alipotoka Misri,
even his family.
hata jamii yake.
Lot also was rich.
Lutu pia naye alikuwa tajiri.
Now, Lot was quite a character.
Yeye Lutu alikuwa mtu mwenye tabia nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
So one of the things that God did with Abraham,
Kitu kimoja Mungu alichotenda na Ibrahimu,
he started bringing the blessing of Abraham into his life,
alianza kuleta baraka za Mungu katika maisha yake,
even when he was living in contrary circumstances.
hata wakati alipokuwa anaishi katika mazingira ambayo yalikuwa ya kinyume.
Now, you may have contrary circumstances in your life,
Unaweza kuwa na hali ambazo hazipendezi katika maisha yako,
but if you believe God, He'll start raising you up.
lakini ukimwamini Mungu ataanza kukuinua.
All you got to do is say yes.
Kile unahitajika kusema ni kukubali na kusema ndio.
Now, you can use your faith to bring things to pass,
Unaweza kutumia imani yako kuleta mambo yatimie katika maisha yako,
or you can just get the seed of God's word,
ama unaweza kuchukua mbegu ya neno la Mungu
let it be planted on the inside of you,
ikaweze kupandwa ndani ya maisha yako,
Jesus said it would grow of itself.
Yesu akasema ya kwamba itaweza kukua na kukua kubwa.
The seed of God's word is going to grow in you.
Ile mbegu ya neno la Mungu itaweza kukua zaidi katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That you might receive that the blessing of Abraham might come on the Gentile.
Ili ukaweze kupokea zile ahadi, ile ahadi ya Ibrahimu kupitia kwa mataifa.
Now, I didn't know what that meant
Sikujua inamaanisha nini hiyo, kwa sababu
because I was born a Gentile.
nilizaliwa nikiwa mtaifa.
You have to be born Jewish
Lazima ungezaliwa kuwa Myahudi
in order to be Jewish.
ili ukaweze kupokea ahadi za Wayahudi.
There's a strong possibility
Kuna uwezekano ulio mkuu
there's not one person in this room that was born Jewish.
kwamba hakuna mmoja hata hapa miongoni mwetu alizaliwa kuwa Myahudi.
How many of you would be willing to say
Wangapi wangeweza kutamani kusema
that I was born a Gentile?
kwamba niliweza zaliwa nikiwa mtaifa?
I'm willing to say that.
Mimi niko tayari kusema hiyo.
Nobody raised their hand.
Hakuna mtu ambaye ameweza kuinua mkono wake.
I was born a Gentile.
Nilizaliwa nikiwa mtaifa,
I was not born Jewish.
sikuzaliwa nikiwa Myahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good. I have a feeling there's something blocking in this room.
Bwana, nahisi kuna kitu kinazuia katika nyumba hii.
This is the reason why
Hii ndiyo sababu
I brought my own faith to church today.
naweza kuja na imani yangu kanisani siku ya leo.
Here's what I believe.
Hii ndiyo ninayoamini.
I believe that you really want this,
Naamini ya kwamba unapendezwa na hii,
but you've been told that there's something wrong with you.
lakini uliweza kufundishwa ukaambiwa kuna kitu cha makosa na wewe.
In reality, there is nothing wrong with you.
Kwa uhalisia ni kwamba hakuna kitu kilicho makosa na wewe.
Abram came from Ur of the Chaldees.
Yeye Ibrahimu alitoka katika Uru wa Kaldayo,
He went to Haran first.
alienda mpaka akafika Harani kwanza.
His father died there.
Baba yake akafa pale Harani,
Then Abram packed up,
lakini yeye Ibrahimu akaweza kukusanya mizigo yake akaondoka Harani
left Haran, went to a place where he didn't even know where God was taking him.
akielekea mahali ambapo alikuwa hajui Mungu anampeleka wapi.
If you listen to that, that's a lot like you.
Ukisikiza hiyo, hiyo ni inafanana na wewe.
He's going to work with you.
Ataweza kufanya kazi na wewe
He's long-suffering,
kule kuweza kuvumilia kwako,
not willing that any should perish.
kwamba kwa yeye atamani yeyote akaweze kuangamia.
Let me finish what I was saying,
Wacha nimalize kile nilikuwa nasema
that I believe.
kwamba ninaamini.
I believe the Word of God
Naamini kwamba neno la Mungu itaweza kupata kuingia katika maisha yako,
will gain entrance into your lives, just like Jesus said,
kama vile Yesu alisema
he that hath ears to hear, let him hear.
kwamba yeyote aliye na masikio na asikie.
Some of you have ears to hear.
Wengine wenu muko na masikio ya kusikia,
Other of you are trying to block
wengine wenu mnajaribu
hearing the Word of God.
kuzuia ili usisikie neno la Mungu.
I recommend that you don't do that.
Na nataka wewe usiweze kuzuia kukosa kusikia neno.
Now, I've learned something about my faith.
Nimeweza kujifundisha kitu kuhusu imani yangu.
I don't give up
Sitakata tamaa
with hard ground.
bila kuwa na msimamo.
I don't care how poor you think you are.
Sijali wewe unajiona masikini namna gani, neno la Mungu itaweza kuchukua usukani na ikaweze kukua ndani yako.
The Word of God is going to take root and grow in you. It's going to grow up a great tree,
Itaweza kukua iwe mti mkubwa
just like Jesus said.
kama vile Yesu alivyosema.
It's going to produce fruit
Itaweza kuzaa matunda katika maisha yako.
in your life. Hallelujah.
Haleluya.
Now, one of the things that Jesus taught us
Unajua, mojawapo ya vitu Yesu aliweza kutufundisha
You can direct your faith against an obstacle.
Unaweza kuelekeza imani yako kinyume na kizuizi chochote.
I was trying to talk you into doing that.
Nilikuwa najaribu kukuzungumzia ili ukaweze kufanya hivyo,
But I've decided just to go ahead and believe
lakini nikaamua niendelee mbele na kuamini
that the word sown here
kwamba neno liko tayari litaweza kukua ndani yako na ikaweze kuwa na matunda.
is going to grow up and produce fruit. How many of you are willing to go on record before God right now
Wangapi wako tayari kwenda mbele za Mungu sasa na kusema kwamba niko tayari
and say, I'm willing to let the word of God, yeah, go ahead and raise your hand. Don't be so tentative. What are you afraid of?
Usiweze kujidunisha, wewe endelea mbele kama uko tayari.
Are you afraid of me?
Wewe uko na
I'm not your problem.
mimi sio shida yako.
How about over here? How many of you are afraid?
Wangapi muko pande hii mnaogopa?
You're not afraid, are you?
Je, uko unaogopa?
You're willing to let God use your heart
Uko tayari kumruhusu Mungu atumie moyo wako
to grow His word.
aweze kukuza neno lake?
Let me tell you what's going to happen to this neighborhood.
Wacha nikwambie kile kitakachotendeka katika maeneo haya.
God is good to the, Jesus is good, God is good to the poor
Mungu ni mwema kwa wale walio masikini na wale ambao pia ni matajiri.
and to the rich. So what's going to happen in the neighborhood,
Kile kitakachotendeka katika maeneo haya ya karibu,
they're going to grow up.
wataweza kukua na kupanuka.
Some of them are just going to fight their way through the trouble,
Wengine wataweza kupigana kuweza kupenya katika shida zao
and they will bypass you.
na wataweza kukupita wewe.
But I'm telling you, this neighborhood is going to change.
Lakini nataka kukuambia maeneo haya yataweza kubadilika.
How many of you are willing to believe that?
Wangapi muko tayari kuamini maneno hayo?
You know, the reason why God raises up churches like this
Unajua ile sababu Mungu anainua makanisa kama haya
in a place like this,
katika maeneo ya vijijini kama haya,
He raises you up
anakuinua wewe
so that He can bless everybody.
ili akaweze kubariki kila mtu mwingine.
That's actually part of the blessing of Abraham.
Hiyo ni sehemu baadhi ya zile baraka za Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
I think you need to hear some more Bible.
Naamini unahitaji kusikia neno zaidi ya Biblia.
So I'm going to ask you to go with me in your Bibles.
Nataka kukuuliza uweze kwenda nami pamoja katika Biblia.
Many of you have one. Mark chapter 5.
Marko mlango ule wa 5.
Actually, I'm going to start in Mark chapter 4.
Nitaanzia Marko mlango ule wa 4.
Jesus stood up in front of a crowd of people in Capernaum,
Yesu akaweza kusimama katika kusanyiko la watu pale Kapernaum
and he preached the parable of the sower to them.
na akaweza kuwahubiria ule mfano wa yule mpanzi.
Now, Jesus' disciples
Wanafunzi wa Yesu wakamjia yeye na wakamwambia,
came to him and said to him, "Why are you doing this in parables that no one can understand?"
kwa nini unafundisha watu kupitia na mifano na hakuna yeyote anayeweza kuelewa?
Hallelujah.
Haleluya.
And so then he said, "Well, unto you it is given to know the mystery of the kingdom of God."
Na akawaambia, kwenu nyinyi imefunuliwa nyinyi mkaweze kujua siri za Mungu.
How many of you have ears to hear?
Wangapi wenu muko na masikio ya kusikia?
Jesus went on to say, if you have ears to hear,
Yesu akaendelea mbele na kusema, kama uko na masikio ya kusikia,
this thing will grow in you.
hiki kitu kitaweza kukua ndani yako.
Now, he gave the explanation.
Akapeana, akaweza kueleza,
He gave the explanation to his disciples.
akaweza kubabanua kawaida ili huu mfano kwa wanafunzi wake.
So right there in your own Bible,
Katika Biblia yako pale,
Mark chapter 4,
Marko mlango wa 4
verse 14,
mstari ule wa 14,
Jesus made this statement.
Yesu akaweza kusema usemi huu.
He said, "The sower sows the word."
Akasema mpanzi huyo alipanda neno.
Now, he had told a parable
Alikuwa tayari amefundisha ule mfano
about this guy who had a bag of seed
kuhusu huyu mtu aliyekuwa na kikapu cha mbegu,
and he was just scooping out the seed
na yeye alikuwa anachota zile mbegu pale
and casting it to the wind.
Na kuweza kuzirusha hewani.
Hallelujah.
Haleluya!
That's sort of like what Jesus is doing right here in this room. He's casting seed to the wind.
Hiyo ndiyo Yesu anavyofanya hapa katika kusanyiko hili, anarusha mbegu zake.
But there are many of you
Lakini kuna wengi wenu
who have already decided,
ambao tayari wamefanya uamuzi,
"I'm not going to let him pass me by."
Mimi sitaweza kumruhusu anipite.
Praise the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Am I talking to you?
Je, ninazungumza na wewe?
Hallelujah.
Haleluya.
God is good.
Mungu ni mwema.
So Jesus went on to share
Yesu akaendelea mbele kuweza kushiriki
this parable with the people. I'm going to only read a verse or two longer to you.
Nitaweza kusoma mstari miwili tu kuendelea.
I'm not trying to wear you out,
Si eti na kuchosha,
but we are, at the same time, we're ministering to the children next door.
Lakini hata hivyo watoto wetu wanaendelea kuhudumiwa maeneo yao ya Sunday school pale.
So Jesus made this statement,
Kwa hivyo Yesu akaweza kusema usemi huu.
Mark chapter 4, verse 24.
Marko 4:24.
He said, "Take heed what you hear."
Mkaweze kumakinika kile mnachosikia.
In other words, don't let just anything
Kwamba ni usiweze kuruhusu chochote
settle in your ears.
Kikaweze kutulia tu kwa masikio yako.
You have to learn to be selective.
Lazima uwe mwangalifu wa kuchagua na kubabanua.
Then he made this statement,
Akaweza kusema haya,
"With what measure you measure,
akasema kipimo kile unachopima
it shall be measured back to you.
Ndicho utakachopimiwa.
Unto you that hear
Kwa yeye ambaye anayesikia
shall more be given."
atapewa zaidi.
Now, this is what I was telling you about a moment ago.
Hii ndiyo nilikuwa nakwambia muda mchache uliopita.
If you let the word of God take root
Ukiruhusu neno la Mungu ikaweze kuchukua msingi wake katika maisha yako, itaweza kukua Na ikaweze kuwa na matunda mengi.
in your life, it'll grow up and produce great fruit. I'm going to skip down to verse 26. He says, "So is the kingdom of God." So this little statement is like a comparison. It's an explanation of the way the kingdom works.
Sema hii ni kama hivyo ndivyo ufalme wa Mungu. Anasema huu mfano ni kama unafananishwa na ufalme wa Mungu.
So is the kingdom of God as if a man should cast seed into the ground.
Sema hivyo ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu wake, ili kama mtu aimwagaye mbegu juu ya nchi.
And he should sleep and rise night and day. This is what I was telling you about with me, the thing that I've learned to do.
Akilala kuondoka usiku na mchana.
And the seed should spring and grow up, he knows not how.
Hiyo mbegu itaweza kumea na kukua asiyojua yeye.
I don't need an explanation.
Sihitaji kuelezwa.
My faith is in the word producing.
Neno, imani yangu iko katika neno ambayo inaoweza kuzalisha.
Verse 28,
Mstari wa 28,
he says, "For the earth brings forth fruit of herself,
maana nchi huzaa yenyewe,
first the blade, then the ear, after that the full corn in the ear.
kwanza jani, tena suke, Kisha ngano pevu.
But when the fruit is brought forth,
Lakini matunda yakiiva,
immediately he puts in the sickle,
mara atapeleka ile mudu ya kuvuna,
because the harvest is come."
Kwa sababu mavuno yamefika.
What will happen in your life,
Kile kitakachotendeka katika maisha yako,
eventually you'll come to a place
utafikia mahali
Where it'll be harvest time in your life.
Itakuwa ni nyakati za mavuno katika maisha yako.
You'll receive money in the mail.
Utaweza kupokea pesa.
People in your neighborhood will give you gifts.
Watu walio karibu nawe watakupatia zawadi.
Jesus prophesied all of that.
Yesu aliweza kutabiri hayo yote.
You need a car.
Unahitaji gari?
Let's believe God for you to have a car
Mwamini Mungu ukaweze kupata hiyo gari
that will work correctly for you.
ambayo itafanya kazi vizuri kwa ajili yako.
It will come to your house bright and shining,
Itakuja nyumbani kwako ikiwa inang'arang'ara,
ready to be driven by you.
ikiwa tayari kuendeshwa na wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I could keep preaching.
Ninaweza kuendelea kuhubiri na kuendelea.
Here's a little reality check for you.
Huu ndio ukweli halisi kwa ajili yako.
There is more scripture
Kunayo maandiko mengi
by volume in the Word of God about finances
kwa wingi katika neno la Mungu kuhusu hali ya kifedha
than there is about salvation.
kwa zaidi ya vile ilivyo kwa wokovu.
You got one of these at your house?
Je, uko na moja katika hizi katika nyumba yako?
By content,
Kwa kuweza kukuwa nayo,
it's telling you the same story.
inakuambia hadithi hiyo hiyo.
So the nation of Israel learned how to believe God for finances.
Kwa hivyo taifa la Israeli iliweza kuamini jinsi ya kumwamini Mungu ili kuweza kufaulu katika hali ya kifedha.
That's the reason why there are economic systems in the earth.
Ndio sababu kuko na mipangilio ya kiuchumi katika ulimwengu.
Most of the banks
Nyingi katika benki nyingi
are run by Jews.
zinaendeshwa na Wayahudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
But you can be a bank owner.
Lakini wewe unakuwa mwenye benki pia.
You can have a successful company.
Unaweza kuwa na kampuni ambayo imeweza kufaulu.
This guy's going to get it.
Huyu jamaa anaipokea kwa waziwazi.
He already dresses like a banker.
Yeye anavalia kama mtu mwenye benki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Going to ask you to stand to your feet if you would, please.
Nataka kukuuliza sasa usimame kwa miguu yako kama unaweza.
If you would like to have hands laid on you
Kama unahitaji kuwekelewa mikono
for prosperity to be transferred to you,
ili ufanisi ukaweze kubadilishwa kwako,
come and stand here in a line like this, and I'm going to lay a hand on you as I go down the row.
njoo hapa mbele, usimame mbele hapa, nitaweza kukuwekelea mkono ninapomaliza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I want to tell you about how this happened in India.
Nataka kukueleza hii vile ilivyotendeka maeneo ya kule India.
India is a poor place.
India ni mahali ambapo ni maskini.
They grew rice for a living.
Wao wanapanda ama wanapalilia ule mpunga ama mchele kwa ajili ya kuishi.
We did one conference
Tukafanya kongamano moja
in a conference hall.
Na katika ile nyumba ambayo tulikuwa tunakusanyikia,
The pastor saw something spiritually happening.
Yule mchungaji akaona kitu kikitendeka katika ulimwengu wa rohoni.
He said to me, all I had to do was drive down the street
Akaniambia, kile ambacho nilikuwa nahitajika ni kuendesha gari kule katika barabara huko,
and prosperity would break out.
na ule ufanisi ungeweza kufaulu.
Now that has happened in that town.
Sasa hiyo iliweza kutendeka pale katika ule mji.
They built bridges so that you could get over the creek.
Wao wakaweza kujenga na hata daraja ili ukaweze kuvuka maeneo yale yalikuwa yawezi kuvukika.
They built warehouses
Wakaweza kujenga na pia magala
so the grain could be stored.
ili wakaweze kuhifadhi vyakula vyao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, meantime, the people in the town got a hold of it.
Kwa wakati huo
We're talking about Chennai. There's a city there named Chennai.
kuna maeneo ambayo yanaitwa Chennai, maeneo ya India.
They got a hold of it,
Wakaweza kushika hiyo neno,
and that city has doubled or tripled.
na huyo mji sasa umeweza kupanuka zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Here's a sideline thing for you.
Wakati wowote anapokupatia jambo,
When God placed Adam and Eve in the Garden of Eden,
wakati Mungu alipowaweka Adamu na Hawa katika bustani,
he told them to be fruitful and multiply,
aliwaambia mkaweze kuongezeka na kuwa na matunda, ambayo inamaanisha
which means it's the standing will of God
kwamba ni msimamo na mapenzi ya Mungu
for you to be married
kwa wewe ukaweze kuolewa ama kuoa
and have children at your house.
na ukaweze kuwa na watoto katika nyumba yako.
We're not trying to get rid of the kids.
Wakati watoto wanaweza kukua,
The earth's population
ile ulimwengu, ile watu kuwa wengi katika ulimwengu,
now stands at over 9 billion.
sasa umesimama watu kuwa karibu watu bilioni.
One of the fastest growing areas of the earth
Na katika maeneo ambayo yamekuwa zaidi katika ulimwengu iko mahali hapa,
is right here, Africa.
mahali hapa Afrika, unaishi ndani yake.
You're living in it. This is the land of prosperity.
Hii ndiyo nchi ya ufanisi.
It's time for you to prosper.
Ni wakati wenu kuweza kufaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is okay. So if you would like to have hands laid on you, maybe you perceive that there is a curse in your life.
Kama unataka kuwekelewa mikono, huenda unafikiria kunaweza kuwa na laana katika maisha yako.
I love breaking curses.
Mimi hupenda kuvunja laana.
I love running the devil off.
Mimi napenda sana kumfukuza shetani.
So I will do that with you.
Nitaweza kufanya hivyo na wewe.
If you would like to prosper,
Kama unataka kufanikiwa na kufaulu katika maisha yako,
come and stand here in a line.
tafadhali njoo hapa, usimame hapa kwa laini.
We're going to take authority
Tutachukua mamlaka na uwezo
over that restriction.
kuweza kupingana na huyo shetani.
Hallelujah.
Haleluya. Kama unahitaji maombi kwa ajili ya kufaulu kwako na katika maisha yako, unahitaji kufaulu katika maisha, tafadhali kimbia hapa mbele.
Okay, I'm waiting. If you want prosperity, come and stand here.
Hivyo ndivyo anavyosema kwamba unahitaji kufaulu katika maisha, unahitaji uwekelewe mikono, unahitaji kuombewa kazi yako kufaulu, biashara yako kufaulu. Hivyo ndivyo anavyomaanisha. Simama mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
I just talked to your pastor.
Nimezungumza na mchungaji wenu,
He gave me permission
amenipatia ruhusa
to cast the devil out
kuweza kumtoa pepo nje kutoka katika kanisa hili
of this church so that you can prosper.
ili mkaweze kufaulu.
It's called getting your mind renewed
Ni kuweza kuuishwa katika nia zako katika neno la Mungu.
to the Word of God. It is the will of God for you to prosper.
Ni mapenzi ya Mungu kwa wewe kuweza kufaulu.
Just like sickness and disease, think about it like this.
Kama vile magonjwa tu na maradhi. Hebu fikiria namna hii.
You don't have to ask anymore
Hauhitaji kuitisha zaidi
if it be thy will.
kwamba kama ni mapenzi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you've been taught to do that,
Kama umeweza kufundishwa kufanya hiyo,
all you have to do is find the promise
kile ambacho unahitajika kufanya ni utafute ile ahadi katika Biblia
in the Bible. So, for instance, healing.
ili ukaweze kupokea ule uponyaji.
You don't have to ask God if it is His will to heal you.
Unahitaji kuuliza Mungu kama ni mapenzi yake kukuponya.
It's standing will of God.
Ni msimamo mkuu wa mapenzi ya Mungu.
Jesus took stripes on his back.
Yesu akaweza kupigwa mijeledi,
He paid the price at Calvary so you could be healed.
akalipa gharama pale Kalvari ili wewe ukaweze kupona.
Well, it's exactly the same thing with finances.
Hivyo ndivyo ilivyo pia katika hali ya kifedha.
He became poor that you might be made rich.
Yeye alifanyika maskini ili ukaweze kuwa tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Glad to see so many of you men coming up because
Niko na furaha kuweza kuona wengi wenu mmeweza kuja.
Genesis chapter 3,
Mwanzo mlango wa 3,
God talked to mankind
Mungu akanena na mwanadamu
about what he was going to receive.
kile ambacho alikuwa hapokee.
That's called the curse of the law.
Hiyo inaitwa,
Christ has redeemed us from the curse of the law.
hiyo ilikuwa inaitwa laana ya sheria, ambayo Kristo aliweza kutukomboa kutokana na laana ya Torati.
There are no curses
Hakuna laana yoyote
that can stop
ambayo inaweza kukufikia, inaweza kuondoa mapenzi ya Mungu wakati unapoamini.
the will of God when you believe it. All you have to do is say, I believe it,
Kile unachohitajika kusema ni kwamba ninaamini, ninaipokea,
I receive it, and the will of God will be done in your life.
na mapenzi ya Mungu tatendeka maishani mwako.
Now, one of the things that I noticed
Kile kitu kimoja ambacho nilitambua
about Jesus' teaching,
kuhusu mafundisho ya Yesu,
he literally said this, it's not going to happen overnight.
alisema haya haitatendeka kwa usiku mmoja.
First the blade,
Kwanza itaweza kumea, ikaweze kupata suke.
then the ear. After that, the full corn in the ear.
Baada ya hayo ikaweze kuwa na suke kamili.
It's going to take some time for you to learn how to walk in prosperity.
Itachukua muda kwa wewe kuweza kujifundisha na kuwa na nidhamu ya kutembea katika ufanisi.
I had a wad of money given to me last night.
Nilikuwa na pesa nilipewa jana.
You know what I'm going to do with that wad of money?
Nitafanya nini na ile pesa ambayo ni ya ulimwengu huu?
I'm going to sow it into this church
Nitaweza kuipanda katika kanisa hili kwa sababu naamini katika maono yenu.
because I believe in your vision. You're here for a reason.
Nyinyi muko hapa kwa sababu, haleluya,
Hallelujah. It's the will of God for this church to grow.
ni mapenzi ya Mungu kwa kanisa hili kuweza kukua.
This building will be consumed
Hii jengo itaweza kujaa watu na watu wapya, waumini wapya
with new people, new believers. They're going to come from nowhere.
watatokea tu kutoka maeneo,
They're going to take root here.
watachukua misingi yao mahali hapa.
You know, one of the things they say about our church in Richmond,
Unajua kitu kimoja ambacho wanachosema na kanisa letu,
all you have to do is come to church there
kile inahitajika ni wewe kuja pale kanisani,
because there's a covering over the church
kwa sababu kunao wingu imefunika kanisa lile
concerning healing and prosperity.
kuhusu uponyaji na ufanisi.
That's because I don't take no for an answer.
Hiyo ni kwa sababu mimi si mwepesi wa kuweza kukubali mambo kiholela holela.
Hallelujah.
Haleluya.
Suffer the little children. Allow the little children to come unto me, says the Lord of hosts.
Waruhusuni watoto wadogo waje kwangu, asema Bwana wa majeshi,
For such is the kingdom of God in the earth.
kwa sababu ufalme wa Mungu unafanana na wao katika ulimwengu.
You got children?
Nao watoto
Stop trying to push them away.
wacha kuwasukuma waondoke.
That's contrary to the will of God.
Hiyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
He gave you those kids to raise them up in the nurture and admonition of the Lord.
Alikupatia hao watoto aweze kuwalea katika njia za kiungu.
I'm going to start down there on that end and come this way.
Nitaanzia upande ule nikirudi.
I'm glad to see
Niko na furaha kuweza kuona
that you have responded favorably.
kwamba umeweza kuitikia katika njia kuu.
There's one thing I'm going to ask you to do, though.
Kuna kitu nataka kuwauliza mfanye.
Change the expression on your face.
Badilisha ule mtazamo ulio katika sura yako.
It's called joy.
Kuwa na furaha.
This I say unto you, that your joy may be full.
Inasema ya kwamba ili ninaleta neno langu ili furaha yenu ikaweze kukamilika.
Usually when people have joy, they smile.
Wakati mwingi watu wanapokuwa na furaha huwa wako na tabasamu.
She's smiling.
Yeye anatabasamu.
She's smiling.
Yeye anatabasamu pia.
He's smiling.
Pia na yeye anatabasamu.
Hallelujah. If you don't like the way your teeth look,
Napenda vile unavyoonekana wakati unapotabasamu.
believe God for new teeth.
Mwamini Mungu kwa ajili ya tabasamu yako iwe inakupea kupendeza.
Haleluya.
God is good.
Bwana Mungu ni mwema.
This guy's ready.
Huyu jamaa yuko tayari.
I can tell by looking at him.
Yuko tayari.
He probably works for a living.
Huenda yeye anafanya kazi ili kuweza yeye amechoshwa na kufanya kazi.
He's tired of working, aren't you? Yeah, that's what the Lord told me. I did construction work.
Mimi hivyo ndivyo Mungu alivyoniambia.
And he said, how long are you going to be able to do construction work?
Nilikuwa mtu wa ujenzi na Mungu akaniuliza kwa muda gani utaendelea kuwa mtu wa ujenzi?
And I realized he was talking to me that I needed to change what I was doing.
Na nikatambua kwamba alikuwa anazungumza nami. Nilihitajika kubadilisha kile nilikuwa nafanya.
Now I've done that.
Nimefanya hiyo.
You can be a preacher.
Unaweza kuwa mhubiri.
Is this your wife?
Je, ni mke wako?
No?
La.
Okay.
Ndio.
Is that your little girl?
Ni mtoto wako? La.
Okay. So I'm going to lay hands on you,
Takuwekelea mkono
and God is going to give you a new life.
na Mungu atakupatia maisha mapya.
Thank you, Lord. Father, in the name of Jesus,
Baba Mungu, kwa jina la Yesu
I ask you, every one of these people,
nakuuliza, kila mtu katika maisha yao,
their lives are going to be changed through the preaching of the Word of God.
maisha yao yatabadilika kupitia katika kuhubiri kwa neno lako.
The seed of God's Word
Pokee neno la Mungu, litachukua itamea na
will take root in their lives and in the lives of their children.
katika maisha ya watoto wao.
The Angelic Voices Choir.
Ile kanisa wanaimba hapa,
Do you sing here? You need to.
unahitajika
If you have an angelic voice,
kama uko na sauti ya kimalaika,
hallelujah, she needs to be in the choir.
anahitajika kuwa katika uimbaji.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God is good.
Mungu ni mwema.
Praise you, Father. Yeah, you're probably a laborer too. I put in a lot of hours, hard hours, grinding away at poverty, trying to get it to go away.
Kuingia katika maeneo mapya.
The thing that I learned about the devil is you got to cast him out.
Kitu ambacho nimejifundisha na shetani kwamba unaweza kumtoa nje.
You can't play patty cake with the devil.
Unaweza, huwezi kucheza karata na shetani.
You got to grab him by the nape of the neck and throw him out of your life.
Mshike katika shingo lake na umtupe nje kutoka katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good.
Bwana Mungu ni mwema.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Don't forget to smile.
Usisahau kuwa na tabasamu wakati wote.
We're going to give you a track
Tutaweza kukupatia
as you leave today
unapoishi, unapotoka leo,
that's going to talk to you about smiling.
wataweza kuzungumza na wewe kwa kutabasamu.
You need to be a happy Christian.
Unahitaji kuwa Mkristo mwenye furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He's a worker too.
Tenda kazi pia.
She's a worker.
Mtenda kazi pia.
Not exactly sure what you do, but your life is going to change.
Maisha yako yatabadilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now, if you were raised Muslim, that doesn't matter.
Hata kama ulilelewa ukiwa pande ile ya Uislamu haijalishi.
You can't talk Muslims into being poor.
Hawezi kuzungumzia Uislamu kuwa masikini.
They trace their heritage back to Abraham.
Wao wanavuta utajiri wao, urithi wao kutoka kwa Ibrahimu.
That's called good sense.
Hiyo inaitwa mbegu nzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Muslims can get saved too. All they got to do is put their faith in the blood of Jesus, and the blood of Jesus will wash away all sin.
Ila wanahitajika kufanya ni kuamini damu ya Yesu, na damu ya Yesu itawatakasa.
Valve service. Do you work there?
Nafanya kazi hapo. Yes.
He does.
Yes, he does.
Okay, He's hanging his head in shame.
Name of Jesus.
That place is going to change just because you're there.
Hapo mahali patabadilika kwa sababu uko hapo.
When you walk in the door, they're going to notice that something has changed.
Wataona kitu kimebadilika.
Same with all of you.
Break
Pamoja na nyinyi nyote pia.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
God is good.
Bwana Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You're an usher, but you're a worker.
every chain, every chain, break every chain,
I can tell by looking at you. Hallelujah.
Hallelujah.
to break every chain, break every chain,
Good for you.
Vyema kwako.
Your life is going to change. Now, I will say this about you.
break every chain, break every chain,
When you walk in the door, they're going to say, that man needs a raise.
to break every chain, break every chain,
Hallelujah.
Hallelujah.
That man needs a raise.
every chain, chain, break every chain,
World champions. Are you a ball player? You are.
break
Well, don't be ashamed.
every chain,
Usiogope.
Hallelujah.
Hallelujah.
They run fast. They burn up a lot of calories.
every chain,
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good.
Mungu ni mwema.
Agape love. Let me see what it says on the back.
break every chain, break every chain,
Team DM Music. I think I know him. He's from Nairobi. He did our conference last year. He gave me a sweatshirt. He gave everybody on our staff a sweatshirt. You know what he did? He sowed into us. Tell him I said hi.
Mwambie msalimu.
Thank you, Jesus. God is good.
Bwana Mungu ni mwema.
break every chain, break every chain. Ooh, break
Joy.
Furaha.
every chain.
It's time for joy to come.
Huwa na tabasamu.
There, look at that. You're smiling.
Huwa na tabasamu.
You can't hide it from me.
Huwezi
Thank you, Jesus. Joy.
Furaha ya Mungu.
Now, if I prophesy over every one of you, it's going to take a while. So I'm going to speed up a little bit.
Lazima uamini hiyo kwamba itachukua muda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Smile wide. Smile wide. 66. Amen.
Oh,
Hallelujah.
break every chain.
Thank you, Jesus. Be the reason that smile has to do with the blood. Thank you, Jesus. The blood of Jesus is able to wash away all sin like it never even existed before. That's in the Bible. That's one of the promises.
Rise. His anointing
Hallelujah.
rising up.
God is good.
Break every chain, break every chain, break every chain.
You're smiling already. Good for you. Emirates. That's a good airline. Do you work for them? No? Okay, well, if you wanted to change jobs, that would be a good place to go. They'll pay you more than you're worth. Thank you, Jesus. Now, don't feel guilty about being blessed.
Remember what Jesus said is, if you have ears to hear, what's going to happen is people are going to get mad at you.
Kumbuka kile Yesu alisema, watu huenda wataweza kukukasirikia,
They're going to wonder why you're so blessed and they're not.
watakuwa na wivu kwamba wewe umebarikiwa sana na wao hawajabarikiwa.
He's smiling. Good. Hallelujah.
Haleluya!
God is good. That's right. Just go ahead and lift your hands up, bless him, worship him. Get a smile on your face.
Inua mikono yako, endelea kumpata tabasamu katika uso wako.
Life for you is about to change.
Maisha kwako iko karibu kubadilika.
Now, this is the exact same thing
Hili ndilo jambo hakika Mungu alimwambia Ibrahimu,
that God told Abram. He said, everything about your life is going to change.
kila kitu kuhusu maisha yako kitabadilika.
Yours, is that your mom? No? Your mom? No? Okay. You don't mind if I lay hands on you, do you?
Break every chain,
I don't think she understands what I'm saying.
break every chain.
She's got a disease.
In the name of Jesus.
Okay. A heart problem, and she has an itch. She's scratching. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, for correcting her heart. Hallelujah. Are you willing to accept that?
Break every chain, break every chain, break every chain.
A new heart.
There is
Hallelujah. You know, back in the United States, today is Father's Day. I don't know if you know that or not. But all of you ladies, you need to thank God that you got a man that's got a job.
Taji kushukuru Mungu uko na mtu ambaye ako na kazi.
Until you put your hand to something, there's nothing that God can bless. You're a worker, aren't you? I can tell by looking at your smile. You don't mind what you're doing. Well, God wants to elevate you. He's going to put you in charge.
Mungu angetaka kukuinua na kuleta kanisani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Is that all right with you? For people to be put in charge? They're going to run the bank.
Naweza kuendesha mabenki.
They're going to run the cement company. You know, right down the street, there's a cement company.
Naweza kuendesha kampuni ambazo ni za simiti.
Do you work there? Okay. Well, it's time for you to be promoted.
Wakati wako wewe kupandishwa cheo.
Yeah, he promotes women in cement factories too.
Yeye anainua wanawake pia katika kampuni kama hizo.
You're smiling. Look at that. Glory to God. Louis Vuitton. You got a smile on your face already. Your eyes are smiling. See, you're expecting a life of work and toil. But what God is going to do, he's going to elevate you and put you in charge early in your life.
Kuinua na kukuweka kanisani mapema katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good.
Bwana Mungu ni mwema.
Don't know if you're attached to him or not, but it's the will of God to get married. You don't have to ask him.
My wife and I just celebrated last week. We celebrated our 50th wedding anniversary.
Mke wangu na mimi tuliweza kusherehekea wiki iliyopita miaka 50 katika ndoa.
She still loves me. Hallelujah. You're smiling already. Can I touch you? Is that all right? Thank you, Jesus. Yeah, 50 years. We've been married for 50 years.
Miaka 50.
Somebody wanted to know how or why. The answer is that marriage is a blood covenant.
Na alikuwa anataka kujua
When you swear by blood, it's going to last. You just want me to lay hands on you. Okay. I'm sorry I missed you. Thank you, Jesus. Okay. If you're a secretary or something like that, it's time to get your vision elevated.
hatima maono yako kuweza kuinuliwa.
Hallelujah. Is that what you do?
Hallelujah.
You got a smile on your face too. You guys are doing much better with the smile. His eyes are smiling. Are you an athlete? You're a model. Okay. You know, I lived in Los Angeles many years ago before I got saved, and they wanted me to be a model. But then they wanted me to do things that I felt uncomfortable about doing. And I was not even saved. I got up and walked out. Hallelujah. Just thought I'd share that with you. Thank you, Jesus. Mexico is pretty close to us. I live in Virginia, but, you know, hallelujah. Love Mexicans. I used to live in California. There were a lot of Mexicans there. Joram, you're a security guy. That means you know about grab the devil by the nape of the neck and throw him out. That's the only thing you can do with the devil. You need to get rid of him. I like that.
We bless your name.
Thank you, Jesus. You got a job too, don't you?